Usisome kwa kila mtu kwamba huyu maadamu amevaa joho la elimu, huyu anasoma aya, anazisoma hadithi, alafu ndo ukae usome, hata kama ni nahau, kwa sababu ilishafahamika kwamba masalafi hawajui lugha, nahau hawajui, makhurafi ndo wanajua. Nani amekudanganya? Nani amesema masalafi hawajui lugha? Mwenye Alfia alikuwa ni sufi. Mwenye Alfia anaitwa nani? Ibn Malik alikuwa ni khurafi. Huyo alikuwa ni salafiyun sunniyun. Sasa na watu walishaaminishwa nahau ni ngumu sana. Mpaka leo kuna watu wameaminishwa kwamba nahau ni ngumu, sarfu, balagha, haya masomo haya ni makhurafi tu ndio wanayajua. Hakuna masalafi wanajua lugha. Nenda ukasome kwa masalafi, usome kwa watu wa bid'a hata kama ni lugha. Sheikh Ibn Uthaymeen anasema hivyo kwa sababu mwanafunzi huwa anaathirika na mwalimu. Sije akasema mimi akida yangu ni thabita, manhaji yangu imenyoka, akizungumza tuna mchapa pale pale. Una uwezo huo, lakini kwa sababu lugha, huyo huyo aliyezipindisha ayatu sifat atakupa hizo, atakupa aya za sifa. Akifika kwenye lan atakwambia mfano lan tarani. Unaona? Hiyo Allah haonekani hapa. Ataongea misingi ya kilugha kisha atakupa na faida. Wa min fawaidi hadhihi al-aya, anakuambia Allah hataonekana siku ya Kiyama. Ukaingia. Si mwalimu? Inna hadha al-ilma dinun fandhuru amman ta'khudhuna dinakum. Lazima watu wapambanuane hapo. Hakuna mambo ya kusema tuna share meza. Hapa amekaa sufi, hapa amekaa Ansar Sunna, alafu hapa akae salafi. Hakunaga mseto wa namna hiyo. Si ndio mijumuiko mingi tunaona watu wanalindana kwa kuchunga maslahi yao wanaoyafahamu wao, kwamba kwa sababu huyu amekuja na kofia ndefu, tumpe nafasi, kuridhishana hiyo. Inna hadha alilma dinu fandhuru amman ta'khudhuna dinakum. Katika mitandao ya kijamii Waislamu wanamsikiliza kila man habba wa dabba, kila anayetambaa na aliyeruka. Ni mitandao ya kijamii. Kwani Waislamu wangapi leo hii ukimwambia acha kusikiliza redio ya Maarifa, si ndio inaitwa hivyo Maarifa, sio redio ya Maarifa, ni redio ya Kishia. Lakini Muislamu hana elimu yoyote, anaisikiliza kwa umakini kabisa. Mbona wanazungumza aya na hadithi? Mbona wanasema la ilaha illa Allah? Hata Ibilisi alisema inni akhafu Allah, mimi namuogopa nani? Allah jalla wa ala. Ibilisi. Kwa hiyo al-akhdhu bil hadar, Sheikh alituambia kule kuchukua tahadhari ni jambo la muhimu sana. Dinaka dinak, ilinde dini yako, ilinde manhaji yako.